Mambo machafu yaliyo dhahiri na yaliyo siri. Wal ithma, kadhalika ameharamisha madhambi. Wa huwa al-maasi al-mutaalliqatu bil fa'ili nafsihi. Ikisema ithmi ni yale madhambi au maasi ambayo yamefungamana na nafsi yake mtu anayafanya kwa nafsi yake, yamefungamana na nafsi yake tu, ndio maana ya al-ithm. Wal-baghy bighairi al-haqq, na ameharamisha kufanya baghi, kufanya uasi pasi na haki. Maana ya al-baghi hapa ni kuvuka mpaka katika haki ya wengine. At-taaddi ala an-nas ni kuvuka mpaka kwa watu. Fi dimaihim, katika damu zao, wa amwalihim, na mali zao, wa a'radhihim, na heshima zao. Kwa hiyo kuna madhambi yanafungamana baina ya mja na Mola wake, lakini pia kuna madhambi makubwa kabisa yamevuka mpaka katika ukubwa. Akbarul kabair alfawahish yametajwa haya, lakini madhambi yaliyopo baina ya mja na Mola wake, al-ithm, wafanya madhambi wamkosea Mola wako, mengi tu yapo baina yako wewe na Mola wako. Tubu, omba msamaha, acha madhambi haya. Kadhalika kuna madhambi yanaingia kwenye haki za watu, sasa ndio baghi, kama vile kuvunja, kama vile kumwaga damu za watu, kama vile kupora au kunyang'anya mali za watu, kama vile kuvunja heshima za watu. Hii ni baghi. Ukampiga mtu ukamwaga damu yake, ukamjeruhi, ukamvunja au ukamuua, baghi bighairi haq. Kadhalika umeiba mali ya mtu, umeichukua kwa siri bila yeye kujua, ukaiba pale, ukamwibia shilingi 10,000 mathalan, ukamwibia nguo yake, ukamwibia simu yake, ni katika baghi. Au umeidhulumu haki yake, ukadai ni yako wewe, ukaleta ushahidi ukamshinda, kwa sababu tu yeye hana ushahidi, ukachukua mali yake kwa dhulma, ile ni baghi. Haina maana kwamba ukishinda hapa duniani kwa kuwa una mashahidi wengi, una wanasheria wengi wabobezi, una watu wengi unaowajua, unaweza kutumia mali yako ukapata ushindi. Haina maana ndio ushashinda mbele ya Allah. Ukachukua mali ya mtu kwa dhulma kwa njia hizo, ni baghi hiyo. Hivyo hivyo katika hishma, utakapoivunja hishma ya mtu, ukamtukana mtu, ukamsema mtu, kwa maana ukamsengenya, ukaivunja heshima yake kwa kumsema vibaya, kwa lile ambalo linamchukiza, ukamchafua mtu kwa sababu waweza kusema, kwa sababu una watu, kwa sababu una mahali pa kusemea, unaweza kutumia mitandao vizuri, ukamchafua mtu mwingine, ni baghi ile pia. Katika mambo aliyoharamisha Mola wangu ni hayo. Na imesema bighairi haki ni kwa lengo la kupata kufafanua tu waqi ya ulivyo, kwa sababu baghi siku zote inakuwa ni bighairi haki, kama ilivyokuja waktuluna an-nabiyina bighairi haqq, na wanawaua mitume pasi na haki, kwa sababu inafahamika kwamba qatlu an-nabiyina la yakunu bihaqqin abada, lakini inabainisha waqi na hali halisi ilivyo. Katika aliyoharamisha Allah, wa antushriku billahi, na kumshirikisha Allah, wa antushriku billahi, na kumshirikisha Allah, ma, na lile ambalo au na vile ambavyo lam yunazzil bihi, hakuteremsha Allah kwa vitu hivyo sultana, hoja yoyote. Hakuna hoja yoyote kwamba hivyo vinafaa kushirikishwa. Ni akili zenu tu mmerithishana kwamba hiki chaweza kukusaidia kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine wakarithishana maneno ya ujinga kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema jisaidieni na mimi nitawasaidia. Kuna watu na maneno hayo, sema Hata Mungu mwenyewe akasema jisaidieni na mimi nitawasaidia. Atakuhalalisha lile baya anataka kulifanya. Nyinyi mwasoma Qur'ani na wengine mwahifadhi, mshaiona aya hiyo kwamba kuna aya yasema jisaidieni na mimi nitawasaidia. Lakini watu wanamzulia Allah uongo ili wahalalishe yale maovu wanayotaka kuyafanya, na miongoni mwa hayo ni ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe utakaa tu hivi hivi bwana, lazima uhangaike bwana, lazima utoke bwana, kwa sababu tumeambiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema jisaidieni na mimi nitawasaidia. Hii ni aya imetungwa na washirikina na baadhi ya Waislamu wakaibeba. Hakuna aya hiyo, hakuna, kutoka mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho wake utapata aya hiyo. Lakini wasta'inu billahi wasbiru, utaziona aya kama hizo. Wa ala Allahi fatawakkalu, takini msaada kwa Allah nafanyeni subra, ziko aya hizo. Takini msaada kwa Allah, na kwa Allah peke yake mtegemee. Waduuhu mukhlisina lahu ddin, muombeni hali kumtakasia yeye dini. Aya kama hizo ndio utaziona ndani ya Qur'an. Lakini jisaidieni, kwa maana kwamba nendeni mkaroge, nendeni kwenye mizimu, nendeni kwa waganga, ndio jisaidieni na mimi nitawasaidia. Mbona wafunga mlango? Aliyetuamrisha tufunge mlango ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia angesema haramu kufunga mlango, tusingefunga milango, kwa sababu tumsikiliza yeye anayotuambia. Hatumsikiliza yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba usiku ukishaingia fungeni milango, anna shaytana la yadkhulu la yaftahu baban mughlaqa, kwa sababu shetani hawezi kufungua mlango uliofungwa. Kwa hiyo tunapata maelekezo kutoka kwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na si kwa kutunga tunga. Kwa hiyo hivyo wanavyofanya watu hivyo wakamshirikisha Allah na vitu vingine ni vitu visivyofaa, ni katika yaliyoharamishwa. Na ukiangalia hii aya kila inavyozidi kusogea mbele latajwa kubwa zaidi, wa antushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultan, kwa sababu ukiangalia al-ithm ni dhambi baina yako wewe na Mola wako, lakini al-baghi ni at-ta'addi fi huquqi an-nas, kuvuka mpaka katika haki za watu. Sasa hili ni kubwa zaidi kuliko lile kufanya wewe dhambi baina yako na Mola wako, lakini la kumshirikisha Allah ni kubwa zaidi sasa kuliko hayo yaliyotangulia. Wa antushriku billah, na kumshirikisha Allah ma, na vile ambavyo lam yunazzil bihi, akuteremsha Allah kwa vitu hivyo, sultanan, hoja yoyote, kuteremsha kwamba kuna hoja ndani yake ya kuwa hivyo vafaa kushirikishwa na yeye. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na kumzulia Allah yale ambayo hamyajui, na kumsemea Allah yale ambayo hamyajui. Ukasema kumsemea Allah jambo ambalo huna elimu nalo. Harama rabbi alaykum alqawla alayhi bila ilm, ameharamisha Mola wangu juu yenu kumsemea yeye lile ambalo hamna elimu nalo. Fi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi wa shar'ihi, katika majina yake na sifa zake na vitendo vyake na sheria yake. Haifai kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala ukasema kwenye sheria ya Allah jambo ambalo haliko, ukazungumza kwa akili yako, mimi naona hivi na hivi, kwa nini hivi na hivi, ukaanza kuchangia na wewe jambo ambalo huna elimu nalo, kwa sababu hukulisoma wewe, hujawahi kusoma, huijui sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu anayesema hivyo, anayechangia na kuzungumza katika sheria, wakati mwingine anakiri, wajua sisi maamuma, sisi mambumbumbu. Sasa wewe mbumbumbu, mbona wasema katika sheria ya Allah? Sisi maamuma wenyewe hatujui kitu. Hapo ataka kujitoa kwenye mtego fulani, ataka kuhalalisha jambo fulani kwamba kwake yeye si vibaya kwa sababu maamuma, kwa sababu mbumbumbu, kwa sababu hakusoma. Unajua sisi hatukusoma, afadhali kidogo. Haya, ngoja mada ije, utamwona hakusoma kweli au kasoma, kila kitu ajua. Jambo baya kabisa katika mambo mabaya ni mtu kuzungumza katika dini ya Allah jambo asilo na ilmu nalo, akazungumza kwa dhanna au akaizungumzia Qur'ani kwa dhana.
Ukizungumza Qur'ani kwa rai yako wapata dhambi hata ukipatia. Hata kama utapatia ukasema, lakini wadhania tu, wasikia sikia tu, si jambo ambalo wewe umelisomea. Zungumza mambo mengine, danganya watu kwenye vita vya Russia na Ukraine huko, danganya tu, sema tu. Hata hujasikia wala wewe wadanganya tu. Kweli kabisa, mimi naona sawa kabisa. Hata mimi naona sawa, wapata madhambi tu kwamba wasema uongo hapo. Sawa? Lakini haya mengine haya ya dini sasa, dhambi yake ni kubwa zaidi. Usione kwamba ni sawa. Sasa kuna mtu abagui, hatofautishi baina ya hili na hili. Ikija siasa atazungumza kama ni uongo, atatia tu uongo wake. Ikija mpira atazungumza kama ni uongo, atatia uongo wake. Lakini sasa ikija dini pia wamuona ingia hapo hapo tena. Achukua kama mpira kama siasa. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na kumsemea na kusema juu ya Allah lile ambalo hamlijui, kwa maana kumzulia uongo na kusema uongo katika sheria bila ya ilmu. Likija jambo la ilmu, uskut, nyamaza, usiseme kitu, uliza kama hujui. Walikulli ummatin ajal, na kila umati una muda maalum. Kila kaumu na kila umma umewekewa muda maalum. Walikulli ummatin ajal, na kila umma, yani kila umati umewekewa muda maalum. Yani kila umma uliokadhibisha, waqtu muhaddadun lihululi aladhab, umewekewa wakati uliopangwa maalum wa kushuka adhabu. Au kwa kuenea, kila umma umewekewa muda wake. Kila kizazi, kila generation inayokuja, kila jail ina muda wake, kwamba kizazi hiki kitatoka hapa mpaka hapa kimekwisha. Fa idha jaa ajaluhum, utakapofika muda wao, la yastaakhiruna saa, hawatocheleweshwa. Utakapofika muda wao hawatachelewa wao hata kitambo kidogo. La yastaakhiruna sa'atan, hawatachelewa wao ijapo kitambo, hata kitambo kidogo. Wala yastaqdimun, na wala hawatatangulia. Hakuna ambaye ataangamia bila wakati wake bila kufika wakati wake. Hakuna nafsi itakayoondoka hapa duniani ila kwa wakati maalumu. Ushahidi wa hilo katika Qur'ani ni mwingi. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala, hakuna nafsi yote itakayokufa isipokuwa kwa idhini ya Allah, hali ya kuwa ni muda, hali ya kuwa ni maandishi hayo yamewekewa muda maalum. Kwa hiyo muda wako ukifika utaondoka, muda bado utabaki hapa. Kama pengine utateseka tu na maradhi, utateseka na kile, utateseka hivi, au utakula raha, lakini muda ukifika ndipo utakapoondoka. Hakuna atakayeondoka bila wakati wake, na wala yule ambaye wakati wake umefika hakuna wa kuzuia. Watu walio na utaalamu mkubwa kabisa wa kuyaendesha mambo ya kilimwengu, lau wangelikuwa elimu yao ni kubwa yalingana na elimu ya Allah, naweza kushindana na Allah, wangezuia mauti. Mauti ya wapendwa wao, wakubwa wao na watu wao wanaowataka, wangewazuia wasife, lakini hawawezi. Pengine za kumweka mitambo ya oksijeni hapo akawa kama futuza vile napumua, lakini hakuna kitu tayari, kishaondoka hicho, hawawezi kufanya kitu. Fa idha jaa ajaluhum, utakapofika muda wao, ukija muda wao, la yastaakhiruna sa'atan, hawatachelewa japo kitambo kidogo, wala yastaqdimun, wala hawatatangulia. Muda ukifika wataondoka katika huu ulimwengu, rughma unufihim. Ya bani adama, kisha baada hapo anasema Allah, enyi wanadamu, ya aulada Adam, enyi watoto wa Adam, alladhi akhrajahu ash-shaytan biwasawisihi, enyi watoto wa Adam ambao shaitani alimtoa Adam kwa wasiwasi wake, min aljanna, kwa ushawishi wake akamtoa peponi, ila dari albalai walmihan, akamleta kwenye nyumba ya mitihani. Imma yatiyannakum rusulun minkum, kama wakiwafikieni mitume miongoni mwenu, kwenda huko duniani, kama mitume watawajieni miongoni mwenu nyinyi, Ya bani Adam, enyi wana wa Adam, imma yatiyannakum rusulun minkum, kama wakiwafikieni, kama wakiwajieni mitume miongoni mwenu, hala kaunihim yaqussuna alaykum ayati, hali ya kuwa wao wanakusimulieni juu yenu aya zangu. Kama mitume hao watawajia nyinyi wakawaletea habari. Haya mambo yanazungumzwa huko, anaambiwa mwanadamu kwamba huko duniani mnapokwenda, kama mitume wangu watakuja kwenu na wakawaletea habari, faman ittaqa wa aslaha, basi yoyote atakayemuogopa Allah na akatengeneza amali. Faman ittaqa, basi yoyote atakayemuogopa Allah akajikinga na adhabu zake, wa aslaha, na akatengeneza amali, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, basi hawatakuwa na hofu juu yao wala hawatahuzunika. Iltifati hiyo ya dhamiri. Kwa hiyo mitume watakaowajilia wakiwa ni miongoni mwenu nyinyi, kuonyesha kwamba mitume wako wa aina tofauti tofauti. Kuna ambao watokana na wanadamu na kuna ambao wanatokana na wasiokuwa wanadamu. Sasa hapa mitume wanaozungumziwa hapa ni mitume wa kibinadamu, kwa sababu kuna mitume vile vile wa kimalaika. Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas, kwa sababu Allah huwa anachagua kutoka katika malaika na kutoka kwa watu, anachagua mitume. Allah anachagua mitume kutoka kwenye malaika na kutoka kwa watu. Katika Suratul Hajj ya 75 anasema hivi, Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Kadhalika katika Fatir, ja'ilul malaikati rusula uli ajnihati, kuonyesha kwamba malaika nao pia wanakuwa ni mitume. Sasa mitume tunaoletewa sisi ambao tutakiwa tuwasadikishe na tuwaamini ni rusulun minkum, ay min anfusikum, ambao wanatokana na sisi, si malaika. Walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajula. Tayib, faman ittaqa, basi yeyote atakayemuogopa Allah wa aslaha, na akatengeneza amali, fala khawfun alaihim, hapana hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala wao hawatahuzunika, watakuwa katika amani. Walladhina kadhabu biayatina, na wale ambao watazikadhibisha aya zetu, na wale ambao wamezikadhibisha aya zetu wakakataa. Sasa wastakbaru anha, na wakafanya kiburi kwenye hizo aya, wakatakabbar kuziacha hizo aya. Ulaika ashabun nar, hao watakuwa ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, humo katika moto, wao katika huo moto ni wenye kukaa milele. Walladhina kadhabu, na wale ambao, walladhina kadhabu biayatina, na wale ambao wamezikadhibisha aya zetu, wastakbaru anha, na wakatakabari kuziacha hizo aya, au na wakazifanyia kiburi pia sawa. Ulaika ashabun nar, hao ndio watu wa motoni. Hum fiha khalidun, wao katika huo moto ni wenye kukaa milele. Kwa hiyo wastakbaru fa'aradu an at-tasdiq bi akhbariha, wamefanya kiburi kwa kuzipuuza, wakakataa kuzisadikisha, wal amali bi ahkamiha, na kufanyia kazi hukumu zake. Wamezipuuza wakaacha kuzisadikisha habari zake na wakaacha kufanyia kazi hukumu zake. Ah, nini bwana, hakuna mambo kama hayo, watu watishana tu. Kuna watu wana misimamo hiyo, kuna kitu bwana. Watu hawa ndio ashabu nar. Hivi ndivyo anavyosema Mola wetu sisi, hao ni watu wa motoni na humo katika moto watakaa milele. Kisha baada ya hapo anasema faman adlam, na hakuna aliyedhalimu zaidi katika wenye kuzua, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kuliko yule mwenye kumzulia Allah urongo. Faman adlam, na hakuna dhalimu zaidi katika wenye kuzua, mimman, kuliko yule ambaye iftara ala Allahi kadhiba, Amemzulia Allah uongo, au kadhaba biayati, au akazikadhibisha aya zake. Katika watu wabaya kabisa, madhalimu na watu waovu kabisa. Madhalimu ni wale wanaomzulia Allah uongo au wale wanaozikadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaomzulia uongo vipi? Kama yadda'i anna lillahi walada, kama yule anayesingizia, anayedai kwamba Allah ana mtoto, au yule anayedai kwamba Allah ana mshirika, au yazumu bi anna Allah yazumu anna Allah ya'muru bil fawahish, au yule anayedai na kusingizia kwamba Allah anaamrisha mambo machafu, au mtu ambaye kadhaba bi ayati Allah, amezikadhibisha aya za Allah allati anzalaha ala rusulihi. Kwa hakuna dhalimu zaidi kuliko huyo. Ulaika, hao wenye sifa hizo, alkadhibuna ala Allah almukadhibuna biayatihi, hao wenye kumkadhibisha Allah na wenye kuzikadhibisha aya zake. Yanaluhum nasibuhum min alkitab, yanaluhum nasibuhum min alkitab, hao litawapata wao fungu lao katika kitabu, fungu lao waliloandikiwa katika kitabu watalipata. Yanaluhum nasibuhum almaktub fi lawhi almahfuz, litawapata wao fungu lao lililoandikwa katika lawhi almahfuz, watapata fungu lao na nasibu yao, min alarzaq wal a'mal wal ajal wal khair wash-shar, nasibuhum min alkitab, watapata riziki zao kama kawaida, si kwamba watanyimwa. Kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbik, watapata wao na amali walizoandikiwa kuzitenda watazitenda, na muda waliopangiwa wataishi kwenye muda huo. Kheri na shari, yanaluhum nasibuhum min alkitab, litawapata wao fungu lao katika kitabu, katika yale yaliyoandikwa katika kitabu. Si kwamba hawatastarehe hapa duniani, watapata, lakini starehe ya muda. Qul inna lilladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun mata'un fi dunya. Allah anasema hivyo, starehe tu katika dunia. Thumma ilaina marji'uhum, kisha ni kwetu sisi marejeo yao. Thumma nudhiquhum al'adhaba ash-shadida bima kanu yakfurun, kisha tutakwenda kuwaonjesha adhabu kali kabisa kwa sababu ya vile walipokufuru. Katika surati Yunus Allah anasema qul innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhib, waambie wale ambao wanamzulia Allah urongo, la yuflihun, hawatafaulu, vyovyote watakavyofanya hawawezi kufanikiwa. Mata'un fi dunya, tapewa starehe tu ndogo katika dunia. Thumma ilaina marji'uhum, kisha marejeo yao ni kwetu sisi. Thumma nudhiquhum al'adhaba ash-shadid, kisha tutawaonjesha wao adhabu kali. Kwa nini? Bima kanu yakfurun. Kadhalika katika suratu Luqman, waman kafara fala yahzunka kufruhu, na yoyote atakayekufuru isikuhuzunishe wewe kufuru yake. Usije ukahuzunika, kwa nini ukajisikia vibaya sana, usihuzunike. Ilaina marji'uhum, kwetu sisi ndiyo marejeo yao. Fanunabbi'uhum bima amilu, kisha tutawaeleza wao yale walioyatenda. Inna Allaha alimun bidhati sudur, hakika Allah ni mjuzi wa yaliyomo katika nyoyo. Numatti'uhum qalilan, lakini tutawastarehesha wao kidogo. Thumma nattaruhum ila adhabin ghalidh. Hii katika sura Luqman kuanzia aya 23. Kwa hiyo ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitabi, hao litawapata wao fungu lao lililoandikwa katika kitabu. Hatta idha jaatuhum rusuluna yatawaffawnahum, mpaka watakapowafikiria wao wajumbe wetu au mitume wetu, malakul mauti, mpaka watakapowajia wao wajumbe wetu, yatawaffawnahum, hali ya kuwa wanawafisha wao pale wakati wanapotolewa roho. Sasa qalu, wale Malaika wa mauti watasema, watawauliza, aina ma kuntum tad'una min duni llah, viko wapi vile mlivyokuwa mnaviabudu kinyume na Allah? Leo mwafa hapa mwatoka roho. Haya, yuko wapi ule uliokuwa unamwabudu kinyume na Allah? Yako wapi mazindiko yako na mafingo yako? Ziko wapi hirizi zako? Ha? Wako wapi waganga wako waliokuwa wakikuhami, mizimu yako na mashetani yako? Aina ma kuntum tad'una min dunillah, viko wapi vile mlivyokuwa mnaviabudu kinyume na Allah? Viko wapi? Aina alladhina kuntum ta'budunahum ma'a Allah fa innahum lam yahdhuru liyunqidhukum mimma antum fihi, kwa sababu wao hawatahudhuria hapa ili wawaokoeni na hali mlionayo hivi sasa. Wako wapi? Qalu dhallu anna, watasema vimetupotea. Dhallu anna. Huu ni mjadala na mazungumzo yanajiri baina ya malaika, tena malaika wa mauti na wale ambao wamehudhuriwa na mauti. Sasa dhahaba anna awliyauna, wapenzi wetu wametupotea sisi, wametuondokea, ambao kunna nad'uuhum min duni llah waghabu watarakuna, wameondoka hapa wametuacha sisi. Falam yanfauna, na hawakutunufaisha chochote. Washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, na watashuhudia juu ya nafsi zao juu ya kwamba wao walikuwa ni makafiri. Washahidu ala anfusihim, na watashuhudia juu ya nafsi zao annahum, kwamba wao kanu kafirin, walikuwa ni makafiri. Afa akishuhudia kwamba kumbe mimi nilikuwa ni kafiri tu, ajishuhudia juu ya nafsi yake. Nasallallahu alaihi wasallam. Qala dkhulu fi umamin qad khalat min qablikum min aljinni wal insi fi an-nar. Atawaambia Allah, qal, atawaambia Allah siku ya Kiyama, atawaambia makafiri, udkhulu fi umamin, ingieni motoni pamoja na makundi. Udkhulu fi umamin ay ma'a, kwa maana udkhulu fi zumrati jama'atin ala shakilatikum wa sifatikum min ahli almilal alkafira min aljinni wal ins. Udkhulu fi umamin, ingieni katika moto, kwa sababu fi nari itakuja huko mbele. Udkhulu fi umamin qad khalat min qablikum min aljinni wal insi fi nnari, ingieni katika moto pamoja na makundi yaliyopita kabla yenu miongoni mwa majini na watu, muwe pamoja na wale wenzenu, kwa maana ahli tilka al-adyan al-kafira, yale makundi yale na mkusanyiko wa dini zile za kikafiri watakutanishwa katika moto, kuweni pamoja basi. Kullama dakhalat ummatun, kila linapoingia katika moto, kila linapoingia humo kundi moja. Kullama dakhalat ummatun, kila linapoingia kundi moja, la'nat ukhtaha, linalilani kundi jingine. La'nat ukhtaha, linalilani kundi jingine. Kullama dakhalat ummatun, kila linapoingia kundi moja, la'nat ukhtaha, linalilani kundi jingine. Shatamat jama'atan ukhra min ahli diniha, wanalitukana lile kundi jingine katika watu wa dini yao. Qad sabaqatha fi dukhuli an-nar, kundi ambalo lishawatangulia wao kuingia motoni. Wakiingia ni ugomvi kweli kweli, wanawatukana wale, nyinyi washenzi wakubwa, nyinyi maaluni, mmelaaniwa nyinyi, nyinyi mmetupoteza, kama atakavyoeleza hapa. Hatta idha daraku fiha jamia, mpaka watakapokutana humo kwa pamoja. Hatta idha daraku fiha jami'an, mpaka watakapokutana humo kwa pamoja. Sasa washakusanyika wote. Idha ijtamaa fi an-nari al-awwalun min ahli al-adyan al-kafira wal-akhiruna minhum, watakapokusanyika wale watu wa dini zile za kikafiri kwa pamoja, wale wa mwanzo na wale wa mwisho wao. Hatta idha daraku fiha jamia, mpaka watakapokutana humo kwa pamoja. Qalat ukhrahum liulahum, watasema wale wa mwisho wao kuwaambia wa mwanzo wao.
Qalat, watasema ukhrahum, wale wa mwisho wao, wale wa mwisho wao kuingia, wale ambao ni atbaa, wafuasi wale, kwa sababu wafuasi wataingia mwisho. Qalat ukhrahum, watasema wale wa mwisho wao kuingia motoni, yani wale wafuasi, baada ya kuwa vile vigogo vyenyewe vishatangulia katika moto. Liulahum, kuwaambia wa mwanzo wao, wa humul qada almatbu'un, nao ni wale viongozi wenye kufuatwa wale, liannahum ashaddu jurman min atba'ihim, kwa sababu wao wana uovu mkubwa zaidi kuliko wafuasi wao. Fadakhalu an-nara qablahum, kwa hiyo wakawa wameshauingia moto kabla yao. Watasema wale wafuasi kuwaambia viongozi, rabbana, watawashtakia sasa, ewe Mola wetu, haulai adalluna, hawa ndio waliotupoteza. Rabbana, ewe Mola wetu, haulai adalluna, hawa ndio waliotupoteza hawa. Faatihim adhaban dhifan minan nar, wape wao adhabu maradufu katika moto, wazidishie adhabu kali hawa walitupoteza sisi. Adalluna an sabilik fadhaif lahum aladhab adhaban ala ad-dalal wa adhaban ala al-idlal, wazidishie adhabu. Adhabu ya kwanza ni kwa ajili ya kupotea wao, na adhabu ya pili ni kwa ajili ya kutupoteza. Adhaban ala ad-dalal wa adhaban ala al-idlal, liannahum kanu dallina mudhillin, kwa sababu wao walikuwa ni wapotevu wenye kupoteza watu. Kwa hiyo wazidishie adhabu ya Rabbi hawa, watasema hivyo eh? Kama kule katika sura 7 kuanzia 31 mpaka 33 Allah subhanahu wa ta'ala anaposema, walau tara idh dhalimuna mawqufuna inda rabbihim, na laiti ungeliona wakati ule madhalimu watakaposimamishwa mbele ya Mola wao, makafiri wamesimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, laiti ungeliwaona, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, hali ya kuwa wanarudishiana baadhi yao maneno kwa baadhi nyingine, wanajibishana, wewe hapo, wewe, wewe, wanajibishana pale. Yarji'u ba'dhuhum ila ba'dhin alqawl yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru, watasema wale waliofanywa wanyonge, wale wafuasi, kuwaambia wale waliotakabbar, wale wakubwa wao, laula antum lakunna mu'minin, lau kama sio nyinyi kutupoteza sisi, sisi tungekuwa waumini. Nyinyi ndio mliokuja mkatuletea hivi hivi na hivi, maneno chungu nzima, mkatupoteza. Laula antum, lau kama si nyinyi, lakunna mu'minin, sisi tungelikuwa waumini. Qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu, watawajibu, watasema wale waliofanywa wakubwa, wale waliotakabbar, kuwaambia wale wanyonge waliofanywa wanyonge, anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, je, sisi ndio tuliowazuia nyinyi kuacha uongofu baada ya kuwa umewajilieni? Si dawa imewafikieni nyinyi, sasa sisi tuliwazuia kwani? Bal kuntum mujrimin, nyinyi wenyewe mlikuwa waovu. Wanawaruka wale, nyinyi wenyewe mlikuwa waovu. Waqala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru, majibu mengine hiyo, yarji'u ba'dhuhum ba'dhan alqawl ila ba'dhin alqawl, ndio hiyo. Watasema wale wafuasi waliofanywa wanyonge kuwaambia wale waliotakabari, wale wakubwa wao, bal makru al-layli wan-nahar itamurunana an nakfura billah, lakini si vile vitimbi katika wakati wa usiku na mchana, mlikuwa mkenda mbio mkitufanya vitimbi na vitisho, mkawa wakati mlipotuamrisha sisi tumkufuru Allah, wanaj'ala lahu andada, na tumfanyie yeye washirika, wa asarru nadama, na watayafanya siri masikitiko, watajuta ndani ya nyoyo zao, wanagugumia katika nafsi zao, Lamma raau aladhab, wakati watakapoiona adhabu. Waja'alna alaghlal fi a'naqi alladhina kafaru, na tutajalia mandakozi katika shingo za wale waliokufuru. Mandakozi ni zile pingu ambazo walikuwa wakifungwa zamani watumwa, ima za miti, za magongo yale, lavishwa shingoni hapo, laitwa mandakozi Kiswahili. Al-aghlal, watavishwa yale katika shingo zao. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, hawatalipwa isipokuwa yale waliokuwa wameyatenda. Kwa hiyo watu watajibishana, wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo, lakini Haitasaidia kitu. Rabbana haulai adalluna, utasema ee Mola wetu, hao wametupoteza sisi. Faatihim adhaban dhifan minan nar, wape wao adhabu maradufu katika moto. Jibu la Allah atakalowajibu, qal, atasema Allah, likullin dhifun, kila mmoja ana adhabu maradufu. Walakin la ta'lamun, lakini hamjui. Nyinyi hamjui. Kila mmoja hapa ana dozi yake maradufu kwa vile anavyostahili, na kila mmoja kwa vile alivyofanya vile vitimbi vyake na ukafiri wake. Kila mmoja ana maradufu yake katika adhabu. Walakin la ta'lamun, lakini nyinyi hamjui. Kwa hiyo mtu atakiwa awe makini sana, asiwaangalie watu kwamba fulani sasa itakuwaje, mimi nitaonekana vipi. Angalia salama ya nafsi yako wewe na Mola wako. Utakaposimamishwa mbele ya Mola wako utajibu nini? Ukusikia maneno, ujumbe haukufika, aya zake hazikusomwa juu yako. Sasa huyo mwingine wa nini sasa? Mimi wajua baba nani, mama alikwenda hivi. Hilo halihusiki hilo. Ulisikia maneno lakini haki uliijua, kwa nini hukuifuata? Madha ajabtumul mursalin, mitume mliwaitikia vipi? Na mitume nao wataulizwa, madha ujibitum, vipi mliitikia?